Wakadhalik min an-nasihati liulati al-umur munasahatuhum an ba'd al-akhta'i allati tahsulu wala ya'lamuna anha. Vile vile ni katika nasaha kwa viongozi hawa kuwapa nasaha baadhi ya makosa yanayotokea kwao, wala ya'lamuna anha, wala hawayajui. Kuwapa nasaha viongozi hao kwa baadhi ya makosa yanayotokea, wala ya'lamuna anha, na hawayajui makosa hayo. Fayuballaghuna biha in kanat min ghairihim, wanafikishiwa viongozi hao, wanafikishiwa na raia wao, in kanat min ghairihim, yakiwa makosa hayo ni kwa watu wengine, wale watu wa chini wale wamepewa kazi hizo hawakutekeleza, wanafikishiwa viongozi kwamba kadha kadha kadha, kuna kazi fulani wewe umewatuma hawa mawaziri wako hawakutekeleza, wanapewa nasaha viongozi. Wa in kanat minhum, ikiwa makosa hayo yanatokana na hao viongozi, yubayanu lahum khata'uhum fiha, wanabainishiwa makosa yao, wanabainishiwa moja kwa moja, ana kwa ana, jambo hili ni makosa, jambo hili ni makosa. Sio kwenda kwenye maandamano ndo wabainisha makosa ya viongozi maandamano, la. Unafuata njia mpaka unafikia kwa kiongozi, unambainishia kuna kosa kadha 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 limefanyika. Nasema walakin la yakunu hadha fil majalis au ala almanabir, lakini hii kubainishiwa makosa ya viongozi hayawi katika vikao na mabaraza ya kahawa au juu ya manabir, mimbar za misikiti, waeleza makosa ya kiongozi juu ya mimbar. Kwani yupo hapo msikitini huyo kiongozi unaomwambia? La, inma hadha yakunu baina an-nasih wa baina waliyi al-amri, hili linakuwa baina ya mwenye kutoa nasaha na baina ya kiongozi, ana kwa ana, anambainishia makosa yake yeye na yeye, imma mushafaha, ima kwa kumwambia kwa mdomo wake, wa imma kitaba, ima kwa maandishi, wa imma bi an yusiya man yattasilu bihi wa yunabbihahu ala dhalik, ima atoe wasia kwa yule anayewasiliana na kiongozi. Hajamfikia kiongozi, amemfikia waziri au naibu wa raisi, anambainishia makosa yaliyotokea. Lakini sio kwenda kueleza katika maandamano, sio kwenda kueleza makosa ya kiongozi misikitini na juu ya mimbar. Falaisa minan nasihati liulati al-umur alkalamu fihim fil majalis, si katika nasaha kwa viongozi kuwasema viongozi katika vikao na katika maskani, au fi ghairi dhalik, au katika sehemu nyingine. Lianna hadha min alkhiyanati liulati al-umur, hii ni katika kuwafanyia khiana hawa viongozi. Wa in kana indahum taqsirun, hata kama wana taksir, wana uzembe fulani wanafanya, falaisa minan nasiha an tushahira bi akhtaihim inda an-nas, si katika nasaha kutangaza makosa yao kwa watu, si katika nasaha kutangaza makosa ya viongozi kwa watu, wawatangaze ili wafanye nini? Ili wamchukie. Maana ya kutangaza makosa kwa watu ili wamchukie, watoke katika taa, ambapo ni jambo la haramu hilo. Idhan falaysa min an-nasiha an tushahira bi akhtaihim inda an-nas, si katika nasaha kutangaza makosa yao viongozi kwa watu. Lianna hadha yajurru sharra, hili linasababisha shari nyingi. Bali nasiha an tuballighahum in istata'ta dhalik, bali nasaha ni kuwafikishia hayo makosa yao, uwafikishie hizo nasaha in istata'ta dhalik, ukiweza hilo. Kama huwezi, au tuballighahum bilwasita, uwafikishie kwa wasita wa wale wa chini wake. Huyo kiongozi utafute wale wa chini wake mpaka wao wamfikishie, kama wewe huwezi kufika huko kwake. Fa in ajazta an iblaghihim mubashara au bilwasita, ukishindwa kuwafikishia moja kwa moja au kwa hao wasita wa chini wake, fa innal wajiba an taskuta, wajibu unyamaze, Liannaka ma'dhurun, wewe umepewa udhuru, hutakwenda kuulizwa siku ya Kiyama kwa nini hukumpa nasaha kiongozi. Hakuna maswali hayo.
Unasikiliza Mashobe Media.